Ngoni hapa saluni ya kike J&R Mtita Unisex Saloon katika tawi la Kigamboni Mikwambe Maliasili. Tuko na sister yetu hapa, atakwenda kuweza kutujuza mambo mengi zaidi kuhusiana na huduma ya makeup. Habari yako?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Harakati zinaendaje?
Fresh tu.
Sawa sawa, kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani? Jitambulishe kwa majina yako na fundi zaidi kwenye eneo gani au ni mtaalamu zaidi kwenye eneo gani?
Kwa majina naitwa Asia Sultani, natokea katika tawi lililopo Mikwambe Kigamboni, Maliasili. Mi ni mkali kila sehemu. Kila sehemu unaponiweka mi ni mkali. Kwenye nywele mi ni mkali, kwenye makeup mkali, kila sehemu, kila idara.
Sawa sawa, tunafahamu kesho ni mchezo wa dabi, Yanga na Simba anacheza. Wakaribishe kwanza wadau wa soka, wadada ambao watakwenda kujitokeza uwanjani, waje waweze kufika hapa kuja kupata huduma bora zaidi ya makeup, kwa sababu ni tukio muhimu, watu watapigwa picha. Sasa wengine sura zao bila makeup hazinogi. Wakaribishe kupitia J&R Mtita Unisex Saloon.
Tunapenda kuwakaribisha wateja wetu wote kuelekea mchezo wa tarehe 19 Jumamosi, waje kupendeza kwenye makeup. Tunawakaribisha, tunafanya makeup nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha kupendeza, mwanamke kupendeza. Na hasa kwenye mchezo wa kesho unatakiwa upendeze wa Jumamosi.
Sasa mtu akipaka makeup anapata faida gani akipaka makeup?
Faida za makeup ni urembo kwa wanawake. Na inaficha makunyanzi, inaficha makovu, chunusi, vipele. Kwa hiyo kwa muda ule ambao umepaka makeup unaonekana uko vizuri.
Labda mtu anayekutazama hivi sasa afahamu, muelekeze atafikaje fikaje hapa Mikwambe Maliasili.
Hapa Mikwambe Maliasili, kama unatokea Mbagala, kuna gari ambazo ziko Chekechea, zinapatikana Chekechea. Unakuja mpaka Maliasili, una kituo Maliasili, unateremka hapo, unapanda gari za Lugwadu, unateremka Maliasili. Kama unatokea Kongowe, unapanda gari zozote zile ambazo zinaenda Kigamboni, unateremka Maliasili.
Sasa neno la mwisho kwa anayekutazama hivi sasa.
Neno la mwisho kwa wanaonitazama sasa, nawapenda sana na napenda kuwakaribisha katika ofisi zetu. Huduma zetu ni mzuri, tupo tayari kuwahudumia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tupo kwa ajili yao.